Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu. Katika darsa iliyopita tulielezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratu Swad. Mtu atakayesoma sura hiyo basi fadhila zake tumeziona. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Swafat. Waswafati swafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa suratu Swafat tubaidu anhu ash-shaytan. Wa qala alayhi salatu wassalam, wa man katabaha waja'alaha fi sunduqi wal jinni fi manzilihi lam yadhurruhu minhum shay'a. Wa man katabaha wa mahaha waghtasala biha zalat anhu alwahlati warrajfa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratu Safat, mtu yoyote atakayesoma suratu Safat, basi tubaidu anhu shaitan, shetani anakaa naye mbali mtu huyo. Ukiwa umesoma suratu Safat mara moja tu, basi shetani hatakusogolea, atakaa mbali na wewe Ibilisi, kwa sababu umesoma suratu Safat mara moja. Lakini siyo hilo tu, Mtume akasema, waman katabaha, na mtu yoyote atakayeiandika hii suratu Safati kwenye karatasi, kisha wajaalaha fi sunduqi, karatasi ile ukaitia katika sanduku lako la nguo au kabati, waljinni fi manzilahu, hali ya kuwa katika nyumba yako kuna jini, basi lam yadhurruhu minhu shay'a, jini huyo hatoweza kukudhuru na kitu chochote kile. Waswafati, sura hii suratu Safati ukaiandika kwenye karatasi alafu ukaitia kwenye sanduku lako, basi Mtume anasema lam yadhurruhu minhum shay'a, jini huyo shetani huyo hatokuzuru na jambo lolote, mazali ile karatasi imo ndani ya sanduku lako. Kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, utaishi kwa amani na nyumba yako itakuwa na amani kupitia suratu Safati mpaka mwisho. Iandike sura hii. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kheri. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Tukutane katika pati nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.